Lakini itatoa maji kwa pande zote sana jinsi itakuwa inapokelewa hapa. Kwa hiyo wote tuwe tayari. Tukio hilo tuna sana wana Dodoma na viongozi wote ambao mko hapa. Kwa hiyo tusubiri tu. Yeah. Basi kama nilivyosema, ndege hiyo kubwa kabisa aina ya Airbus inawasili, imekwisha tua kwenye uwanja huu. Kwa hiyo tusubiri wote kwa heshima kubwa kabisa, na itakapopita hapa kama nilivyosema, basi tuishangilie kwa furaha kubwa sana. Na baada ya hapo ndipo tutawasikia sasa viongozi wetu ambao watatoa maelezo kuhusu shughuli hii. Naam, basi kila mtu aendelee kunong'ona na kuona nini ambacho kinafanyika. Hii ni mara ya kwanza kwa makao makuu ya Dodoma kumpokea mgeni huyu wa aina yake. Nafikiri mkuu wetu wa mkoa na viongozi wote na wananchi wa Dodoma, leo ni furaha kubwa sana kwenu, kwetu wote, maana na mimi ni mmoja wa watu wa Dodoma. Kwa hiyo tusubiri tu, na kikundi cha Mwinamila utaanza tu kutumbuiza, manake ndege kipinda pale utaona hizo shamra shamra, tuanze kupata hilo joto moja kwa moja. Asanteni sana vyombo vya habari ambao mko hapa. Kwa hiyo tusubiri tu ujio wa hii ndege. Asante sana. Ya mambo sasa, angalieni mambo yanavyokwenda. Na makofi mengi, makofi mengi wa Tanzania, makofi mengi wana Dodoma. Ndege inakuja sasa kwenye uwanja huu wa makao makuu Dodoma. Airbus inafika hapa. Hiyo ndio utamaduni wa namna kuipokea ndege kote duniani, sio Dodoma tu, hata Dar es Salaam tupokelewa kwa mara ya kwanza. Hivi ndivyo muondoko ulivyokuwa. Kwa hiyo furahini sana sana na tukio hili ambalo ni la aina yake. Asante Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa sababu umefanya miujiza katika nchi hii na Dodoma hukuiacha hata kidogo.
Ngorongoro.
Yes. Naomba wote tutulie hapo hapo ulipo, tafadhali tulia. Tulia hapo hapo ulipo. Tulia hapo hapo ulipo mpaka ndege itakaposimama, alafu tutawaelezeni nini cha kufanyika.
Mbele mulanda lembele kana kane kana kane bagoshi lembele kana kane kana kane bayanda lembele kana kane lembele ye mulanda lembele lyaloka. Ah ah
Naam.
lembele ka sanze lembele ka
Mambo yote sasa kule kwenye ndege.
Ombe ndugu yangu pale kawaya kidogo, Mshangwela.
Mulanda.
Mshangwela.
Elembele ye mulanda.
Chini hapo kidogo kawaya.
Lembele kana kane. Kana lyane bagosha. Lembele kana kane. Kana kane bagosha. Lembele kana kane. Lembele ye mulanda. Lembele lyaloka. Baba Mulanda. Sante. Elembeleka. Bana bane. Elembeleka. Baba Mulanda. Elembele ye mulanda. Lembele yaloka. Lembele ye. Lembele bana bane. Yane lyane bagosha. Lembele kana kane. Yane lyane bagosha. Lembele kana kane. Lembele ye mulanda. Lembele lyaloka. Sante. Ah. Lembeleka. Lembeleka. Baba. Mulanda. Baba ya. Lembele ya. Mama yakwele kwa na musoma. Tabani myombo. Tabani myombo. Sante. Mungu. Lembele ya. Lembele kana kana. Kana kane bagosha. Lembele kana kane. Kana kane bagosha. Lembele kana kane. Lembele ye mulanda. Lembele lyaloka. Sante. Baba ya. Lembeleka. Ah. Lembeleka. Baba Mulanda. Lembele ye. Lembele bana ba. Lembele ye. Lembele lyaloka. Yane lyane bagosha. Lembele kana kane. Yane lyane ba. Lembele kana kane. Lembele ye mulanda. Lembele lyaloka. Sante. Baba ye. Lembeleka. Baba. Lembeleka. Bana bane. Mulanda. Lembele ye. Lembele kana kane. Yane lyane. Lembele kana kane. Yane lyane bagosha. Lembele kana kane. Lembele ye mulanda. Lembele lyaloka. Baba ye. Komba kasumangila. Lembeleka. Baba. Lembele. Ya ya ya. Wanike waya na lugendo. Ya ya ya. Wanike waya na lugendo. Kama kusaya mwanike waya na lugendo. Kama kusaya mwanike waya na lugendo. Ya ya ya. Wanike waya na aha.
Yeyuye mwanike waja na lugendo.
Sante.
Yeyuye mwanike waja na lugendo.
Agama.
Ukangale kusaya mwanike waja na lugendo.
Sante.
Ukangale kusaya mwanike waja na lugendo.
Baba ye.
Yeyuye mwanike waja na lugendo.
Ayo ya. Yayo yayo yayo. Yayo yayo yayo.
Huko wanaandikaga huko kila kitu. Ila kwetu imeshachorwa kila kitu. Sio hata tairi zake mpya. Kirikiri mwana Toyota dada kucheze. Kirikiri mwana Toyota Mahenge kucheze. Kirikiri mwana Toyota Dodoma kucheze bwana. Kirikiri mwana Toyota Katibu kucheze. Kirikiri mwana Toyota DC kucheze. Kirikiri mwana Toyota dada kucheze. Kirikiri mwana Toyota Lek kucheze. Kirikiri mwana Toyota Bob kucheze. Kirikiri mwana Toyota Dodoma ucheze. Kirikiri mwana Toyota baba kucheze.
Yeah. Sasa tutapata utaratibu wa kusikia maneno ya viongozi wetu kuhusu shughuli hii ya leo. Niwaombe, naomba nipitishie kidogo waya huko. Hebu naombe viti hapa viwekwe hapa tafadhali. Niombe viongozi wote msimame hapo. Wengine wote tuanzie hapo kwenye gari, tusimame kuanzia hapo. Kuanzia hapo kwenye kwa DC hapo. Namba wote tusogee huku tafadhali. Fika mpaka kwenye ukuta kule, ili tuweze kuwasikia viongozi wetu mbalimbali wakizungumza na sisi katika uwanja huu. Naomba waya wangu hapo chini vijana. Mmenikanyagia waya chini hapo, angalia. Kae safu ya mbele pale katikati. Wale wazee wetu, baraza la wazee, naomba mkae safu ya nyuma pale. Mzee mzuri wapeleke wazee zako safu ya nyuma. Viongozi wote, mkuu wa mkoa, katibu mkuu, katibu tawala, wabunge wetu wateule wote, naomba mkae kule. Wazee kaeni siti ya nyuma kule, Mwachie viongozi hapo mbele. Sisi wengine wote naomba tusimame tayari kwa tukio hili kubwa na adhimu hapa makao makuu. Kadhalika Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Injinia Mfugale, naomba usogee pale karibu na RC, karibu na katibu mkuu. Mkuu wetu wa viwanja vya ndege wote ndio safu yenu, pamoja na mtendaji mkurugenzi mkuu wa ATCL. Naomba tukae wote hapo safu ya mbele, bila kumsahau Bandawe, mratibu wetu wa makao makuu. Dodoma oye! Dodoma oye! Shirika letu la ndege oye! Kwa nguvu kabisa, Magufuli oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katibu wetu mkuu wa uchukuzi katika wizara yetu ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, mkurugenzi mkuu wa viwanja vya ndege, mkurugenzi mkuu wa shirika letu la ndege, kadhalika mkurugenzi mkuu wa TANROADS au wakala wa barabara Tanzania, katibu tawala wetu wa mkoa, waheshimiwa wabunge wateule, wakuu wa wilaya. Basi nichukue nafasi kwa namna pekee bila kuchelewa kwamba kusanyiko hilo unaoliona mbele wamekuja kushuhudia ujio wa ndege hii aina ya Airbus ambayo kwa hakika leo ni mara ya kwanza kutua Dodoma. Wana Dodoma, makofi mengi na vigelegele tafadhali. Sasa bila kupoteza muda, naomba nichukue nafasi kumkaribisha Mhandisi Patrick Mfugale aje atoe taarifa fupi ya mradi huu, halafu tutaendelea. Naomba tupige makofi mengi kwake tafadhali. Karibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Katibu Mkuu na waheshimiwa wenzangu, watendaji wenzangu, wananchi, naomba nitoe taarifa fupi sana ya mradi huu kwa sababu nadhani huko itifaki imezingatiwa, wengine wote siwezi kuwataja hapa ndani kwa muda nilio nao. Kama mnavyoelewa, uwanja huu uliwahi kuongezwa urefu mwaka juzi ukawa na urefu wa kilomita 2.5, lakini kilomita hizo hazingeweza kutua ndege yetu kubwa ya Airbus 220. Kwa hiyo serikali iliamua barabara hii ya ndege irefushwe ili iwe angalau kilomita 2.8 ili kusudi ndege ya namna hii iweze kutua hapa Dodoma. Na hii ilikuwa kwa makusudi ili kusudi kuwe na efficiency au kuwe na ufanisi katika kuoperate ndege zetu. Na kazi hii tulianza nayo mwezi wa 7 mwaka huu kwa gharama ya shilingi bilioni 3.506 na baadaye kwa ajili ya kujenga hiyo runway, lakini runway yenyewe ni pamoja na hapa ambapo ndege imepaki, kwa sababu ndege hii inataka eneo lake kipekee liweze ili iweze kusimama hivyo bila unaona mabawa yake ni marefu, kwa hiyo ilitaka sehemu yake maalum, na ndiyo hiyo tumeitengeneza. Kazi hii imeisha, ilitakiwa iishwe kesho, lakini imeisha mwezi wa 10 tarehe 15 na iko tayari sasa kwa ndege za namna hii kuja. Tulipata hela kidogo kwa ajili ya Kuongeza urefu wa huo uwanja ilibidi tupate hela nyingine kwa ajili ya compensation, na tuliwalipa watu karibu shilingi bilioni 5.8 wale ambao kwa kuendelea upande ule kufuata inapopita Dar es Salaam Road. Kwa sasa hivi kazi imeisha, ilichobaki tu ni kuweka taa za pembeni mwa uwanja wa ndege ili kusudi ndege hii iweze kutua hadi usiku. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wageni waalikwa, ninaomba nikamilishe kwa kumalizia hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Jamani, tumshangilie sana sana. Naomba tufanye utawala kidogo kuanzia hapa. Naomba wote msogee, kuiacheni ndege wazi hapa ili anapozungumza tupate background ya ndege. Kuanzia hapa nendeni kulia kwangu kule. Nendeni kabisa kabisa huko. Acheni kulia na kushoto, acheni hapo nafasi wazi. Paacheni wazi kabisa, ndege ionekane moja kwa moja kule. Mwishoni wote tutaona. Sogeni kidogo, sogeni kidogo. Ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya taarifa hiyo ya mkurugenzi mkuu wa TANROADS, nichukue nafasi hii watu wajue pia kwamba miongoni mwa viongozi tulionao hapa ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga Bwana Hamza Johari. Naomba simame tafadhali wakuone. Pigeni makofi mengi sana sana. Kiona anga zote zimetawaliwa ni huyu bwana. Lakini kadhalika naomba tumfahamu mkurugenzi mkuu wa viwanja vya ndege Tanzania Injinia Ndiamkama Waitu, karibu sana. Lakini kadhalika leo hii naomba kwa heshima kabisa niwaombe wabunge wetu wateule, simameni, maana mko Dodoma hapa wote kwa pamoja. Asanteni sana. Naombe wakuu wa wilaya msimame wote mlioko hapa. Wakuu wa wilaya mliopo. Asante. Katibu wetu tawala wa mkoa naomba usimame. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, katibu wetu wa mkoa na viongozi wote wa chama simameni. Tunao wazee wetu wa Dodoma, naomba baraza la wazee wajumbe wote msimame tafadhali. Viongozi wote wa mkoa wa Dodoma mlioko hapa, wilaya na mkoa wote simameni kwa umoja wenu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, angalia umati wote huu ni kwa ajili ya shughuli hii. Hivyo bila kupoteza muda wote, nimlete sasa katibu mkuu wetu Mhandisi Dr. Chamuriho Leonard, katibu mkuu uchukuzi, uje utoe maelezo na umkaribishe mgeni wetu rasmi aweze kutoa neno kwa niaba ya Wanadodoma. Karibu.
Asante sana mshereheshaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wote wa chama mliopo, wakuu wote wa taasisi mliopo, habari za jioni. Tumejumuika hapa leo jioni hii kusherehekea au tukizindua safari ya kwanza ya ndege yetu ya Airbus A220-300 inayoweza kubeba abiria 132 katika mji wetu wa Dodoma. Dodoma inakuwa na tunahitaji usafiri ulio wa uhakika. Tumekuwa tukihudumiwa na ndege ya Bombardier ambayo ilikuwa ina uwezo kubeba abiria 76, lakini sasa leo tumewaletea ndege kubwa zaidi inayoweza kubeba abiria 132. Kama alivyoongea mtendaji mkuu wa wakala wa barabara TANROADS, ameelezea jinsi uwanja ulivyojengwa. Umejengwa kwa awamu mbili, lakini vile vile tulilipa fidia kwa awamu tatu. Katika awamu hizo tatu, waathirika wote wa urefushaji wa huu uwanja wamelipwa fidia na serikali imelipa fidia ya zaidi ya shilingi bilioni 11.6 na hakuna malalamiko yoyote. Kwa hiyo uwanja umejengwa na haukuathiri mtu yoyote. Tunawashukuru sana wana Dodoma kwa ushirikiano wenu. Tuendelee kufaidi matunda ya kuwa na uwanja ulio bora.
Tutaendelea katika kudumisha viwanja vyetu, lakini katika hii hatua ya kwanza tumeona tulete hii ndege ili iweze kukidhi haja hiyo. Vile vile katika utumiaji wa uwanja huu tunaomba wana Dodoma muutumie vizuri kufanyia shughuli zenu za kawaida na za biashara, kwani tumekuwa tukiona ongezeko la abiria hata tukaona ni vizuri tuongeze ukubwa wa ndege. Kwa sasa hivi tunaona ndege hii itawatosha na mtafanya kazi zenu kwa ufanisi zaidi, na maendeleo yenu tunayaunganisha moja kwa moja na ujenzi wa miundombinu ambayo tunaisimamia. Kwa hiyo kwa haya machache, kwa sababu nafahamu kwamba ndege hii inabidi iondoke mapema kwa shughuli zingine, na washukuruni sana kwa kunisikiliza, na ningemwomba mkuu wa mkoa sasa aje awaelezee wana Dodoma jinsi gani walivyo na furaha ya kupokea ndege yetu hii. Asanteni sana.
Ya, asante sana Katibu Mkuu. Sasa Dr. Bilinith Mahenge, mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, ambaye ana furaha kubwa, anakuja kuzungumza kwa niaba ya Dodoma wote. Tumpigie makofi mengi sana sana.
Dodoma oye! Dodoma safi! Mmefurahi hamkufurahi? Hapo vipi? Hapo vipi? Waheshimiwa viongozi, Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Uchukuzi, Wizara ya Ujenzi ambaye anasimamia masuala ya uchukuzi, Mkuu wa TANROADS Chief Mfugale, mkurugenzi wa ATCL Engineer Ladislaus Matindi, wakuu wa wilaya, katibu wetu wa chama mkoa wa Dodoma, dada yetu Pili Maganga, ukisimama akikuona nadhani ni jambo la msingi sana usimame, sababu umefanya kazi kubwa sana. Naomba tumshangilie. Na mnaelewa kwa nini namsimamisha. Lakini wapo waheshimiwa wabunge wateule, naomba pia wasimame nao tuwashangilie. Karibuni sana. Wapo viongozi wa chama, wapo wazee wetu, najua ameshatambulishwa. Naomba ndugu zangu wana Dodoma, nianze kabla sijatoa shukurani, pengine kwa kuwakumbusha tulikotoka, tulipo na tunakoendelea. Wanasayansi duniani kote katika karne hii ya maendeleo ya sayansi na teknolojia hawalali. Toka enzi za ujima wamekuwa hawalali, wanakesha wakifikiria namna ya kutatua changamoto za binadamu. Wanakesha wakifikiria namna ya kugundua vitu mbalimbali vinavyoweza kumrahisishia binadamu katika utendaji wake wa kazi ili aweze kwenda mbele. Na kama mtakumbuka, ndugu zangu wana Dodoma, viongozi wenzangu, enzi za ujima, mababu zetu hata wakati ule kulikuwa na shida ya moto, walikuwa wanatumia vijiti viwili, kijiti cha kupekechea na cha chini cha kike ili kupata moto. Lakini wanasayansi wakagundua kiberiti. Kiberiti ni kitu, lakini ukikiwasha unapata moto haraka na unakwenda kwenye shughuli zako za maendeleo. Lakini wanasayansi hao hao wameweza kutugundulia barabara, wamegundua magari. Mtakumbuka wazee wetu huko nyuma, enzi za machifu, walikuwa wanawabeba kwenye machela machifu, wanawabeba kwa sababu hatukuwa na barabara, hatukuwa na magari. Lakini wanasayansi wakagundua gari. Gari ni kitu ambacho kimerahisisha shughuli za binadamu. Lakini hawakuishia pale, wakagundua kwenye barabara lami ambayo ikiwekwa inarahisisha magari kupita kwa haraka na kufika eneo la kazi, na hivyo kuharakisha shughuli ya maendeleo. Dodoma wewe, Dodoma safi. Kwa hiyo kumbe Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli Anawekeza kwenye vitu ambavyo vinawaletea kwa haraka maendeleo wa Tanzania, na ndio maana leo hii tuko hapa. Uwepo wa usafiri wa ndege unatuondoa kwenye kuharakisha kwenye safari zetu, kama ni Dodoma Dar es Salaam, baada ya kutumia masaa mengi kwenye gari, baada ya kutumia treni, unatumia ndege kwa masaa mawili, umeshafika Dodoma na unafanya shughuli zako kwa haraka, na hivyo unaharakisha maendeleo ya Watanzania. Dodoma wewe! Kwa hiyo naomba kwa niaba yenu wana Dodoma nitumie fursa hii kumshukuru sana rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya, kwa sababu anawekeza kwenye miradi ambayo inaharakisha kuwaletea Watanzania maendeleo. Amewekeza kwenye ndege ambayo leo tunaipokea hapa, ndege kubwa ya abiria 150. Amewekeza kwenye miradi ya barabara, amewekeza kwenye ujenzi wa reli ya kisasa, anawekeza kwenye kuhakikisha Watanzania wanapata umeme wa uhakika ili wawe na viwanda vya kutosha katika Tanzania. Mheshimiwa Rais wetu oye! Rais wetu safi! Ndugu zangu wa Dodoma, uwepo wa ndege hii, naomba niwakumbushe tulikotoka. Mwaka 2017 hapa Dodoma tulikuwa na Auric. Auric ilikuwa inachukua abiria 12 na bei yake ilikuwa 530,000 njia hii moja ya kwenda Dar es Salaam. Uwepo wa ndege hii leo na ili iliyokuwepo, bei kwanza imeshuka kwa Dodoma ni 260,000 kwenda, 260,000 kwenda kurudi. Kwa hiyo ile 530,000 unakwenda na kurudi. Lakini maana yake nini kwa Dodoma? Maana yake ni kwamba Dodoma kama kitovu cha shughuli za uchumi Tanzania, kama makao makuu ya nchi, itapata wawekezaji, itapata kukuza shughuli za utalii. Unapoongelea kumfikisha mtalii kwenda Manyara au kwenda Ruaha, basi ni rahisi kutoka Dodoma kuliko akasafiri njia yote kutoka Dar es Salaam mpaka huko Ruaha. Dodoma we! Dodoma we! Kwa hiyo nataka nimuungane na Watanzania wote kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hii kubwa ya uwekezaji hasa katika jiji la Dodoma. Sasa hivi tuna uwanja huu ambao umeongezwa urefu kutoka mita 2000 kwenda mita 2750 na ndio ruhusa ya kutoa ndege kubwa hii ya abiria 150. Lakini serikali pia inajenga uwanja mpya mkubwa hapa Msalato ambao taratibu zote zimeshakamilika. Kinachosubiriwa ni vibali vidogo vya no objection ili ujenzi uanze, na utagharimu zaidi ya dola milioni 30. Hebu tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Na uwanja ule ni wa kisasa, utakuwa na njia mbili, moja ya kuruka, moja ya kutua. Kwa Dodoma mambo yatakuwa poa. Utakuwa unaruka, watu wanatua masaa mangapi? 24. Dodoma we! Dodoma safi. Lakini hapa Dodoma pia Mheshimiwa Rais amewekeza hela kwenye barabara ambayo ni vitu vya kuleta maendeleo. Sasa hivi kuna barabara ya mzunguko ambayo wakandarasi wako site. Ukienda pale Matumbulu, mkandarasi yupo pale, ameshaanza kujenga hema lake la kwanza kazi. Kilomita 110, bei ya bilioni 221 inajengwa barabara ya mzunguko. Hapo vipi? Hapo vipi? Padogo pakubwa. Lakini wana Dodoma watafaidika na reli ya kisasa katika awamu ya pili ya kutokea Morogoro mpaka Makutupora ambao ujenzi wake umekwisha anza. Mimi naamini shughuli zote hizi zitasaidia Dodoma kuwa kitovu cha shughuli za biashara, Dodoma kuwa sehemu inayovutia kwa kila mtu ya kuishi, kufanya kazi, lakini Dodoma kuwa jiji ambalo linaweza kuhimili ushindani wowote duniani wa kiuwekezaji, hata kwa kuishi watu mbalimbali wa mataifa mbalimbali, kwa sababu ya miundombinu itakayokuwepo. Baada ya kusema haya, naomba nitumie hii fursa sasa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini kumpongeza. Wote mnafahamu kazi iliyofanyika na Watanzania tarehe 28. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ambapo Watanzania wameamua wao wenyewe Kumpa miaka 5 mingine jemadari wetu, rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tumpige makofi. Watanzania wamechagua maendeleo kwa sababu ajenda anayoibeba rais wetu ni ajenda ya maendeleo, na ndiyo maana unaona mabadiliko makubwa yanatokea katika nchi yetu ya Tanzania. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, na hakika kwetu Dodoma tunaona faraja kubwa sana kwa sababu haya mambo yote yametokea ikiwa Dodoma ndio makao makuu ya nchi. Asanteni sana na washukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, wenzetu wa TANROADS, wenzetu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi, kwa kazi kubwa. Na mimi nawaahidi kama serikali ya mkoa tutasimamia vizuri, tutashirikiana kuhakikisha kama uwanja huu unatunzwa na ndege zetu zinatunzwa, zinawaletea manufaa wa Tanzania. Asanteni sana.
Jamani, naomba tumshangilie mkuu wetu wa mkoa kwa maneno mazuri kabisa kabisa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kinachofuata sasa, maana wewe umetoa shukrani kwa rais, kwa watu wote waliotufanyia mambo mazuri. Kwa hiyo kazi inayofuata sasa ni ya kuweka kumbukumbu, na kumbukumbu yetu itakuwa kama ifuatavyo. Niwaombe viongozi wote, tutapiga picha zisizopungua zisizozidi 5. Viongozi wa wizara, viongozi wa mkoa, Chama cha Mapinduzi, baraza la wazee, wafanyakazi wa viwanja vya ndege na anga, wote mlioko hapa, naomba mwelekee pale kwenye ndege, na niombe vijana 10 watuletee viti pale kwa ajili ya viongozi watakaokaa. Kwa hiyo naomba wote viongozi mliokaa hapa twendeni pale. Asanteni sana. Wengine wote naomba tulie hapo hapo, tugeuke tu, tutulie, tuelekee kule tuangalie hayo yanayotendeka.
Baba yali ya moyo. Dodoma baba, Magufuli baba, Mwinamila baba, Mahenge baba, TBC baba, Mloto baba, Majeshi baba, wanachama baba, ugeme kusesema, geme kusesema, baba kugeme kusesema, ugeme kusesema, Tanzania baba, Tanzania baba, Tanzania baba, Tabora baba, Tanzania baba, Dodoma baba, Wanyamwezi baba, Katibu baba, Katibu baba, Mahenge baba, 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 Mahenge baba, Geme kusesema, geme kusesema bak, Mahenge sesema, DC sesema, Maganga sesema, Mwinamila baba, Maganga baba, CCM baba, CCM baba, Dodoma baba ka, Dodoma baba, geme kusesema, geme kucheza, geme kusesema, geme kusesema, TBC baba, Magufuli baba, Baba Magufuli baba, Samia baba, Majaliwa baba, Tanzania baba, Mwinamila baba, Bashiru baba, Pole Pole baba, Mpogolo baba, Huseni baba, Sheni baba, Geme kusesema, geme kusesema, geme kusesema, baba kugeme kusesema, kugeme kusesema, Oyanda baba, kilikili mwana Toyota baba kucheze, kilikili mwana Toyota dada kucheze, kilikili mwana Toyota baba kucheze, kilikili mwana Toyota acha kucheze, kilikili mwana Toyota dada kucheze, kilikili mwana.
Sana. Tungependa tule uondo, lakini kwa sababu ndege lazima iondoke, niwaombe wote ambao sio abiria, twendeni kule nje tushuhudie ndege inavyoruka. Sawa. Nilewedi. Habari za ndima. Naomba wananchi wote tuondoke uwanjani, turuhusu sasa abiria wapande ndege. Thank you. Niwaombe wananchi wote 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 tuache uwanja wazi kwa ajili ya abiria kuja kupanda ndege na kuendelea na safari yao. Asanteni sana kwa makubwa mliyofanya kwa siku ya leo. Lakini wapiga picha, endeleeni tena kuchukua jinsi ndege itakavyokuwa naruka, jinsi abiria wanavyokwenda kuchukua nafasi zao tayari kwa kuendelea na safari yao. Your Worship, thank you very much. Mstahiki Meya in the making. Imetoka hiyo. Mungu akupe nini bwana? Wananchi wote ambao sio abiria wala wafanyakazi wa viwanja vya ndege, tafadhali sasa tuache uwanja wazi ili abiria waweze kupanda ndege na kuendelea na safari. Kwa heshima kubwa naona abiria wa kwanza kutoka makao makuu Dodoma wanaenda kupanda ndege aina ya Airbus. Safari njema, safari njema, bon voyage. Travel safely, fly safely. Karibuni tena makao makuu. Hakika mna bahati, mmeandika historia, mmeweka kwenye wino ule wa dhahabu. Nyinyi ndio abiria wa kwanza. Haki ya Mungu, Mungu anipe nini mle ndani? Kuna korosho, kuna waini, kuna soda, kuna vimiminika vya jinsia zote. Nyinyi ndio abiria mlioteuliwa mkatuwakilishe. Asanteni sana. Abiria wa kwanza kabisa wa Airbus kutokea makao makuu Dodoma wanachukua nafasi zao. All the best. Fly safely. Karibuni tena makao makuu. Kama ni mpenzi wa Simba, kama ni mpenzi wa Yanga, karibu sana. Asanteni sana sana. Yaani mlikuwa ya pipa hivi vijana mniache hapa. Haya, asanteni. Mungu abariki sana. Sheikh, all the best. Wallahi lazim. Naona unaondoka hivyo. Ndio mnaondoka hivyo na pipa. Karibuni sana. Abiria wetu, abiria wa kwanza kabisa wanapanda ndege kuelekea sasa jiji letu la biashara Dar es Salaam. Wanatoka kwenye jiji la serikali, jiji linaloongoza nchi hii, jiji la bunge, wanakwenda kwenye jiji la biashara na starehe mbalimbali. Kwa kweli leo ni furaha kubwa kabisa nikiwa kwenye uwanja wa ndege wa Dodoma. Unaweza ukaona kabisa nini ambacho kinafanyika. Ni abiria wanakwenda sasa kuchukua nafasi zao ndani ya ndege tayari kuelekea Dar es Salaam. Asante sana. Tumshukuru sana Rais, tushukuru sana viongozi wote wa wizara yetu ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, na hususan sekta ya uchukuzi. Aidha, tushukuru mkoa kwa kuandaa mazingira mazuri ya jambo hili. Asanteni sana. Safari njema abiria.
Ya kama mnavyoona abiria wanapanda ndege kule, na ndege itaondoka muda si mrefu, na nimeambiwa ni nusu saa tu kutoka hapa kwenda Dar es Salaam. Mungu atupe nini wa Tanzania na hususan watu wa Dodoma. Asanteni sana.
Ongea shote duniani hamna hiyo. Ongea nasikia huku.
Huko ndo njia.
Ota shoti hiyo.
Ishaanza shughuli yake. Ile. Asante. Ah, huyo anipi namba mimi nampa Chacha huyo.